Kama kawaida ndugu yangu.
Mnaelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano kati ya wewe na Agosto. Mchezo kwanza unautazama vipi?
Kwanza nasema wana Simba bado game haijaisha, dakika 90 za kule tayari huku na bado nyumbani. Unaelewa mpira wote inaweza likatokea. Kwa hiyo ina maana wachezaji, viongozi waelewe game bado haijaisha. Kuna game moja tulichezaga Botswana kule tukashinda kwao, tukaja kwa matokeo ya kama mabaya. Lakini na imani viongozi na wachezaji watakuwa kuna vitu fulani wamejifunza. Tumefunga goli 3-1, wale sio wabaya, ni timu nzuri ambayo inatafuta nafasi, ina uwezo mkubwa. Ina maana tukitulia vizuri ushindi nyumbani utapatikana.
Mkitulia vizuri ushindi utapatikana. Juma Mgunda alisema kwamba bado mchezo haujamalizika ingawa Simba mnaongoza magoli 3-1. Hili neno la Juma Mgunda kusema kwamba mchezo bado haujamalizika, wewe kama shabiki na kama mwanachama, hili neno unalipokea vipi kama wewe mwanachama?
Ni kweli iko sahihi sana kocha. Kocha anaelewa na kocha anajua falsafa za mpira. Ni kweli game bado haijaisha, game bado ngumu. Unajua tusiboteke kwa goli 3-1, tusiboteke kwa hivyo. Bado mpira likitumia kibaya sana. Wala ukajiamini umefaulu, ukaja kwenye pitch yenu watu na wao pia ni binadamu. Tuwafunga kwao na washangaa kuja kupindua meza. Maana sasa bado wachezaji watulie, wapambane kama wapanda kwa jihadi, ushindi uweze kupatikana.
Miongoni mwa maneno ambayo yanayosemwa siku zote kwamba Moses Phiri ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye hazungumzwi sana kwenye midomo ya watu, lakini kazi ambayo anayoifanya uwanjani wewe mwenyewe binafsi unaiona. Neno moja kwa Moses Phiri.
Phiri ni mchezaji ambaye kweli haimbwi. Phiri ni mtu ambaye hasemi sana, lakini nashindwa kuelewa. Lakini Phiri ni mtu ambaye professional mmoja mzuri sana. Kila game ambayo Phiri kacheza kwenye ligi yetu, hata kwenye klabu bingwa, ni mtu unamwona uwanjani anapambana na uwezo mkubwa, anajua kutarget mpira, anajua kufunga magoli, hata magoli ambayo anafunga anafunga magoli magumu. Ni mtu mmoja ambaye anaweza ukamuimba, lakini mwingine haonekani. Lakini na imani kuna siku na muda utafikana na ubora wa Phiri utaonekana, na kuna siku waweza hivi wakaja kuja kumwimba.
Ipo siku nakuja
Watamwimba Phiri. Mimi nakwambia ubora wake unaonekana, lakini kwa sababu watamwimba Phiri.
Huu mchezo tarehe 16 ya mwezi huu wa 10 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wewe unayaona magoli mangapi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Mimi kwa uzoefu wa nilivyoangalia game ya mwanzo na ya kesho kutwa, kwa uzoefu wa wachezaji wangu, mimi na maana tutapiga 3-0.
Oya. Wapo ambao walisema kwamba Simba kwenye hatua hii amepangiwa vibonde, yani amekutana na timu vibonde na ndio maana amekuwa amepata matokeo dhidi ya Nyasa Big Bullet, lakini juzi na Diagosto. Wana Simba, kauli hii ambayo inatoka kwa watani wenu mnaizungumziaje? Wakwambia kwamba Namungo alimtia 6 hapa Tanzania mwaka juzi wakati wanakutana na Diagosto.
Unajua watu wanaishi kwa kukariri. Hakuna kibonde. Hatua iliyofika hii ni hatua ngumu, ni hatua ambayo kila mmoja akijipanga. Hamna kibonde. Umeelewa? Kwa Azam kwa funga goli 6 kwa timu ambayo haijasajiliwa, timu ambayo haina uwezo. Sasa jamaa wachezaji wazuri kama yule Rasta yule na wengine moja wa Toro yule ni wazuri ambao wanaweza kupambana. Na sasa hivi game itakuwa ngumu, game itakuwa tafu, na imani tutapambana na ushindi utapatikana. Na imani timu yangu ina uwezo, naamini wachezaji wangu, naamini kocha wangu Mgunda, matokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Ukiangalia kidogo umezungumzia sana Simba, lakini tume kidogo ukizungumzia Simba, mtani wako na yeye anacheza kesho kutwa. Nafasi ya mtani wako unaiona kwenda kufuzu hatua ya group stage?
Wale mimi nasema shughuli ishakwisha. Washaribu nyumbani, shatoka hiyo mzee. Hiyo hakuna kumba Mungu, hakuna ya Rabbi toba. Huku hii shughuli itakuwa waifanye nyumbani kwetu huku. Umeshindwa nyumbani kwetu huku utafanya kule. Nasema hivi Yanga warudi nyumbani waende kucheza kwenye nini NBC. NBC ndio timu ambayo ndio ligi ambayo Yanga wanaiweza kwa ajili ya fitina, lakini kwa huko hawawezi baba. Huko ni mnyama. Simba ndio anajua fitina za klabu bingwa. Simba anaweza kwa klabu bingwa na Simba na msimu huu anafika nusu finali.
Tumesikia bwana ameambiwa kule mechi yao haionyeshi wala haitangazwi.
Ndio fitina hizo, ndio ujue fitina washa masiala huko. Wale Waarabu hawana masiala. Sasa masiala huko. Na yeye aliwaambia na Ibenga. Kamwambia maelezo mdogo wangu una 80 kuja nyumbani kule game haionyeshwi na kule moto utawashwa na vumbi itatokea na kule utafunga hata goli 5. Mimi nakwambia Yanga ndio shusha kisha tolea. Yanga ndio basi shusha kisha.
Pila lakini bado hujaisha.
Yanga ana uwezo kumtoa yule, mimi ahadi yangu kwa pale pale ndio mimi mwanzo ndio ile ile Yanga haiwezi kumtoa yule jamaa. Pale ndio shusha kisha pale. Ndio basi tena warudi katika NBC kama wana akili hata kwa kwenye wasiende.
Lakini mpira una matokeo matatu.
Hawawezi, sio kwa wale. Kwa hiyo una lakini sio kwa wale. Kwa timu ya Yanga dhaifu na jamaa wazuri, hawezi kutoboa Yanga yule. Atoboe Yanga, mimi nakwambia mjomba.
Wewe unaona msimu huu Simba kufika hatua gani? Robo finali au nusu finali?
Nusu finali, nusu finali.
Wewe msimu huu ni nusu finali.
Nusu finali, mimi nakuhakikishia hivi. Msimu unakuja tutachukua ubingwa.
Msimu unakuja?
Ubingwa tunachukua. Msimu huu nusu finali.
Msimu huu nusu finali ya Mgunda. Msimu unaokuja Simba bingwa.
Na kocha huyu ambaye kiongozi
Huyu huyu Mgunda. Guardiola huyu huyu tuondoka naye huyu huyu, hatumwachi kazi, hatumfukuzi.
Leo Oktoba 16 Ahmed Ally ni siku yake ya kuzaliwa. Wewe kama mwanachama unamwambiaje?
Namtakia kila la heri, Mungu amsaidie, ampe maisha marefu. Ni mtu ambaye msemaji mzuri, msemaji bora, akatulia na akili na discipline, amtukani mtu, ana confidence zote. Nasema Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu, azidi kuongoza Simba.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Kisugu, mambo vipi?
Yes baba. Mama mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amani ipo?
Amani ipo, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kukutanisha tena na ndugu zangu ni nyinyi ni jambo jema, kwa sababu Mungu akikupa pumzi ndio mtaji wa mtu maskini. Unajua kuna wenzetu wana mahela makubwa lakini wako Muhimbili, hawajui nini wanaweza kutoka nje, hawajui nini cha kufanya. Lakini mizali sisi Mungu ametupa afya njema, tunakutana kama hivi, tunaongea, tunazungumza, tunafurahi. Jambo jema, yapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Uwepo wenu nyie wanachama wa Wekundu wa Msimbazi kuwepo hapa ni nini haswa?
Kubwa kuleta hamasa kwa mashabiki wenzetu kama tulivyozungumza pale. Kubwa ni kuleta hamasa kwa mashabiki wenzetu kuhakikisha kwamba katika uwanja siku ya Jumapili tunakutana katika uwanja kwa Mkapa. Maana yake nini? Maana yake kwamba tunajua kwamba nguvu ya Simba ukiondolewa kwa wachezaji ni sisi mashabiki, na mashabiki ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo kikubwa kwamba tunaambia wana Simba kwamba tuna deni kubwa, kwa sababu wana Simba, wachezaji wa Simba wamekwenda kuchukua ushindi nje nchi, kufunga goli mbili sio kazi ndogo sana. Tumeonyesha ukubwa wetu, Goli tatu tumeonyesha ukubwa wetu, lakini kikubwa naomba mashabiki wenzangu twende tukawalipe wachezaji wa Simba kile ambacho walichokifanya nje ya nchi.
Goli tatu.
Wamekwenda kuipambania bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamepambania Simba Sports Club. Kikubwa chukua nafasi hii kuomba sana mashabiki wa Simba twende tukalipe deni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mimi binafsi naiona Simba imeshapita katika hatua hii. Kwa nini nyinyi bado hamjaamini katika hili?
Football dakika 90 tunaamini watu wa Simba. Tumeingia katika mpira, tunajua mpira una taratibu zake. Mwaka jana nafikiri kwamba baada ya dakika 90 ya Galaxy watu Simba walilia. Wengine tulizima simu ndani ya wiki nzima. Kila mmoja alikuwa anamuona mbaya. Waswahili wanasema siku zote anayegongwa na nyoka akiona unyasi anastuka. Brother, tunachoamini watu wa Simba ndio kwanza tunaenda kuanza Club Champion kesho kutwa na ndio Agosto. Hatuamini kwamba Simba tumecheza nje ya nchi, tunaamini ratiba yetu ndio kwanza inaanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuna dhamana kubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba wana Simba wanapata raha, wanapata burudani. Simba inasimama, Simba inaitangaza Tanzania, Simba inaitangaza Afrika Mashariki na Kati kwa kuweza kwenda group stage. Kwa sababu kila mwanadamu katika maisha na imani kwamba amezoea kuishi katika maisha ambayo anaoishi. Tumezoea kuiona Simba inakwenda katika group stage. Tutakwenda kwa mmoja wetu, tunaamini kwamba tunahitaji matokeo ili kuhakikisha kwamba tuna qualify, tunakwenda group stage. Kwa hiyo hatuna imani ya kusema 100% Simba tumeshinda. Tunasema Simba tumepata matokeo, tuna 10%, tunahitaji 90% kwenda kukamilisha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.